Fidelis Jeshio. Ndio mkazi wa huku maeneo ya huku Mrawi Shinga, maeneo ya Kigamboni. Ndugu yetu hapa bwana alikuwa anadai hela yake aliyojenga hii nyumba hapa hivi. Hii nyumba aliyojenga hapa moja kudai hela yake, wakaja wakampiga wakamuua, wakamtupa hapo nyumbani kwake, wakaenda kumtupa nyumbani kwake pasipo sababu yoyote wala nini. Alafu mwisho wa siku wanakuja wanatuambia tu wananchi walikuja kukuta wakaja kutuambia amekufa Limoni wakati amepigwa, ameenda kupimwa na madaktari, amevunjwa mbavu nne, moja imepasua hadi mapafu, nyingine amepasuka kichwa mgongoni, draft mbega moja ameshtua. Ndugu yetu amekuja kutupotezea kabisa. Kijana mwenzetu hana shida yoyote.
Naitwa Sofia Chua.
Ndio.
Kaka Deo alikuwa na shida na mtu. Alikuwa na ugomvi na mtu, hata kama wewe ni mgomvi hawezi kupigana na wewe. Alikuwa ni mpendwa wa kila mtu. Yaani kaka Deo hajawahi kugombana na mtu yeyote. Lakini Mungu aishivyo, waliohusika hata kama alimgusa kucha, Mungu hakika tutalipa. Kwa kweli.
Pole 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 pole.
Hajawahi kugombana na mtu.
Ndio.
Yaani hata kama sehemu kuna ugomvi, anakimbia, hanaga mgomvi na mtu kabisa kaka Deo. Wala hatukani mtu.
Kwani tukio lilikuwaje?
Wanasema alienda kudai hela yake. Alikuwa anafanya kazi hapo kwa huyo aliyemuua. Alivyoenda kudai hela yake, na Yesu alimfungia ndani wakampiga.
Majina anaitwa Peter Francis Chua. Ndio.
Hebu tueleze namna ambavyo unavyofahamu hili tukio.
Hili tukio nalifahamu. Huyu ni ndugu yangu, ni mtoto wa kangu Julian Chua ambaye anaitwa Deodati Julian Chua. Ninavyomfahamu.
Ndio.
Ninavyofahamu Deodati Chua, kwani mpenzi wa watu, ni mtu wa watu sana. Kwa ajili kugombana na mtu, kwani mtu anaishi na watu vizuri, wazee kwa watoto, kwa watu wote. Alikuwa akiona chochote kinachoashiria ugomvi, alikuwa anakimbia. Kwa shiriki mambo yote ya ukorofi. Hivyo ndivyo ninavyofahamu.
Wewe ni mmoja wa watu wa karibu ambao mmefanikiwa kuona matokeo ya postmortem iliyofanywa. Je, yanathibitisha nini au yanaeleza nini?
Kwa udhibitisho wa postmortem kwa macho tuliona sisi tukiwa ndugu, na udhibitisho wa madaktari walisema marehemu Deodati Chua alipigwa na kitu kizito upande wa mbavu zake za kushoto. Kwa uchunguzi wa madaktari Zilionekana mbavu nne zimevunjika. Katika zile mbavu nne kuvunjika ilisababisha kutoboa mapafu yake ya upande wa kushoto, na mapafu ya upande wa kushoto yalitengeneza usaha. Usaha ule ulielekea, ulikuwa unaangukia kwenye upande wa maini, kwa umeharibu upande wa maini, pamoja na bega lake la kushoto lilikuwa limepigwa. Hizi jointi zikawa zimeachana. Madaktari na polisi walithibitisha kweli amepigwa fimbo nyingi sana mgongoni, ambazo hizo fimbo hazikuwa na idadi yoyote. Kwa madaktari hawakuweza kututhibitishia ni fimbo ngapi, ila fimbo ni nyingi sana. Hivyo ndivyo ninavyoelewa tukio la madaktari la tarehe 25 mwezi wa 3.
Ombi lako ni lipi kwa jeshi la polisi?
Ombi langu kwa jeshi la polisi, tunaomba huyu mtu kwa historia sio mara ya kwanza kuua. Kwa tunaomba hatua kali zichukuliwe zaidi yake, na ikiwezekana kabisa familia yake ihamishwe na hatuitaki kuiona.
Labda ni upi uthibitisho ambao unaonyesha kwamba yeye ni mmoja pia wahusika?
Uthibitisho wa moja kwa moja, kuna wamama walithibitisha ambao ni shemeji yangu anaitwa Julita Felician Chuwa na mama jirani kwa jina simfahamu, ila anaitwa Mama Moses.